Upande uliopo unatitia. Kwa nini usije upande wangu? Ndiyo, ofa yangu ni nzuri.
Unamaanisha kuwa unataka nifanye kazi na wewe, sio?
Nikijaribu kuiangalia hii movie jinsi ambavyo inaendelea kwenda, basi ni kama inaanza vile. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaikubali sana movie hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho leo hii ninakuja kuzungumza pamoja na wewe. Sasa tunaona kabisa kwamba baada ya miaka mingi sana kupita, hatimaye Dennis leo hii ameweza kufunguka ukweli kwamba Mr. Maru pamoja na Mr. Gamba ndio ambao waliweza kumuua babake Mr. Zinge. Sasa ilikuwaje? Dennis anatoa hadithi na kusema kwamba Mr. Zinge ambaye ni babake mzazi, Mr. Gamba babake na Tina pamoja na Mr. Maru ambaye ni babake na Kevi walikuwa ni marafiki wakubwa sana na walitoka huko kijijini kwenda mjini kwenda kujitafuta. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wakati wanajiandaa ili kusudi kujitafuta, waunganishe mali zao na kufungua kampuni, basi inaonekana Mr. Maru pamoja na Mr. Gamba walikuwa wanamuonea gere mwenzao, kwa sababu katika utafutaji wake ilionekana kuwa anakuwa na mali nyingi kwa wakati mfupi, tena mali zake alikuwa anazipata kirahisi sana. Ndio kitu ambacho kilimpelekea Mr. Maru pamoja na Mr. Gamba kuweza kumvamia Mr. Zinge na kuweza kumuua. Mwisho wa siku maisha ya Mr. Zinge yakawa yameishia hapo. Kwa Dennis anadai kwamba baba yake Mr. Zinge aliweza kuuawa, baada hapo mali zake ndizo ambazo zilitumika kuifungua ile kampuni. Lakini pia Kevi anasema kwamba yeye haamini kabisa hiki kitu, kwa sababu alikuwa anamwamini sana baba yake, kwa sababu Mr. Maru alikuwa ni mstaarabu sana, alikuwa na mwanaume mcheshi sana, hajawahi kuwa na tabia kama hizo au kuwa na skendo za namna ya mauaji. Kwa hiyo Kevi hiki kitu kimemweka katika wakati mgumu, kwa sababu mtu ambaye angekuwa na uwezo wa kumwambia kama hiki kitu ni kweli au si ni kweli ni babake mzazi, tayari ameshafariki. Kitu kilichopelekea Kevi kwenda kujiingiza na unywaji wa pombe kupita kiasi mpaka anarudi nyumbani akiwa hajielewi kabisa. Lakini si hivyo tu, tuliona kule ofisini ni kwamba Kevi na Dennis wameshikiana mashati, wamepigana sana mpaka kutoana manundu, kutoana alama. Lakini Dennis bado anaonekana kuwa na tamaa zaidi na kutaka kuendelea kumpinga Kevi, kuhakikisha kwamba Kevi anapata kuiachia hii kampuni ili kusudi Dennis aweze kuimiliki kama vile ambavyo yeye anaamini kwamba hii kampuni ni mali ya baba yake. Na Dennis tunaona kabisa kwamba anafikia kiwango cha kwenda kumshawishi Boni kwamba hivi unaonaje kwamba uhamie upande wangu ufanye kazi na mimi, kwa sababu huko kwa Kevi ambako wewe unang'ang'ania ni kwamba Kevi anakwenda kufilisika. Sasa Boni atamjibu nini Dennis? Lakini mimi ninachokiona kwa Boni, na ninaweza nikamshauri kwamba Boni amkubalie Dennis, lakini awe amemkubalia kwa namna fulani hivi ambayo atakuwa anafanya kama amemkubalia, lakini inakuwa ni kinafiki kwamba atakuwa anachukua taarifa za Dennis na kuzileta kwa Kevi ili kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika mipango yao, kwa sababu kama Dennis akiweza kumwamini Boni na kumfanya awe upande wake na Boni akaweza kumnafikia kiukweli Dennis, basi kutakuwa kuna nafasi kubwa sana ya Kevi kushinda katika vita hii, kwa sababu Dennis atakuwa anamwamini Boni, lakini pia atakuwa anamwamini Hoti kama watu wake wa kazi wa kumfanyia mambo yake asili kuhakikisha kwamba wanamwangusha Kevi. Lakini Boni atakuwa anatoa siri hizo kwa Kevi ili kusudi Kevi aweze kufanikiwa. Tunafahamu kabisa kwamba Boni wametoka mbali sana na Kevi, tangia Kevi kipindi kile na maisha magumu anakwenda kufanya kazi za kufyatua matofali, basi ndipo ambapo alikutana na Boni na urafiki wao ulianzia. Kwa kifupi ni kwamba Boni ana urafiki wa kweli sana kwa Boni akiamua kumkubalia Dennis kinafiki, basi utakuwa ni mwanzo wa mafanikio wenye nguvu sana kwa upande wa Kevi, kwa sababu Kevi atapata taarifa zote kutoka kwa Boni. Lakini pia Kevi kwa huu mwenendo ambao anaendelea nao wa kunywa mibange, kunywa mipombe, kuvuta hiyo mibange, basi inakuwa ni kitu kibaya sana, kwa sababu kama tunavyomfahamu Kevi ni kwamba akianza kutumia vitu hivyo atapoteza kila kitu katika kampuni. Na tunatamani mamake Kevi awe ni mtu mmoja ambaye anafahamu ukweli mzima kuhusiana na haya mambo ya kampuni. Ndiye mtu ambaye anaweza akaweka akili ya Kevi katika sehemu nzuri, lakini pia ataweka akili ya Kevi katika wakati mzuri, kwa sababu Kevi atakwenda kufahamu ukweli wote, kama ni kweli babake Maru aliweza kumuua huyo Zinge babake na Dennis, au ni uongo tu ambao Dennis amezushiwa, au ni kwamba anajaribu tu kudanganya. Kwa hiyo mamake Kevi akiwa anafahamu ukweli kuhusu kampuni itakuwa ni afadhali zaidi kwa ajili ya afya ya Kelvin. Sasa ukiwa kama mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, tafadhali naomba niandikie comment yako hapo chini, wewe unadhani ni kweli Mr. Maru aliweza kumuua babake na Dennis, au ni kwamba tu Dennis anajitetea, au si kwamba anajitetea kwamba Dennis kuna mtu ambaye alimwambia hivyo kwamba Mr. Maru alimuua, yani kwamba kuna mtu alimchonganishia Mr. Maru kwa Dennis. Basi niandikie comment yako hapo chini, wewe ni kitu gani ambacho unakidhani. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.